Mtume amesema bwana, wajibu wenu kwa mke wenu ni kumlisha. Tuenda vizuri. Kwa hivi katika mambo ya kumlisha utapata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza mambo ambayo wengi wetu tumeyatupa na kuona haifai.
Na kuyapuuza.
Kwa mfano, Nabii Muhammad alikuwa anakaa na masahaba, kapita mtu mchafu mchafu kidogo hivi nino, jamaa wakamsegenya, huyu mvipi huyu? Huyu ni mtu ambaye lao aposa huyu asikubaliwe, lao afanyaje, wakamdharau dharau. Lakini kumbe yule mtu bidii yote nishati zote zile yuenda kazini, kazi yake ilikuwa haiwezi kumfanya avae kanzu ya melmeli, lazima avae, si tuavaa ma uniform na kadhalika na kadhalika. Kwa ufupi aliwaambia Mtume, ikiwa mtu yuenda mbio kumlisha mke wake na watoto wake, yuko katika jihadi ya kuitetea dini.
Ni jambo kubwa.
Jihadi watu wafa huko kwa mapanga na manini na mabomu, wewe waipata kwa sababu ya kulisha mke wako. Haliishi hapo. Katika hadithi ya Imam Bukhari asema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, ile shilingi dinari ilikuwa ndizo pesa za juu. Kulikuwa na dirham na dinar. Hii dinar ndio ya dhahabu. Unaona? Yaani ukimpa mtu dinar moja na ukimpa mtu dirham moja, dinar iko juu zaidi kuliko dirham. Sasa hiyo dinar siwaithamini kwa kuwa kiko juu. Sikiza, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, ile dinaru unaitoa kwa sababu ya kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, kununua vitabu, kujenga madrasa, kujenga misikiti, kujenga, kufanya mambo chungu zima. Wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, na kuna dinaru utatoa, kuna mtu maskini ataka kukombolewa, ni mtumwa wa mtu, atekwa, anshikwa mateka, kufanyaje? Sasa wale wataka kitu fulani ndio aache hapo, pia ni sadaka hiyo ya kutoa.
Watu huru.
Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, na kuna dinari ambayo umetoa kumpa maskini mwenye haja na dharura ukampa. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, na kuna dinari umetoa kumpa mke wako. Tusikizana vizuri. A'dhamuha ajran, iliyo na thawabu kubwa kabisa, alladhi anfaqtahu ala ahlik, ni ile uliyotoa kumpa mume kumpa mke wako.
Umegusa ndipo Sheikh.
Katika vitu vya kutoa nyumbani, wewe uko tayari kumshughulikia, afadhali nyama ya paka waweza kuleta, lakini wengine mnino hukuweza kutafuta hivi kala nini sasa nini.
Kuna na wale Sheikh, kuna siku maswali yaliingia, kuna watu wakasema yeye mke ana shida, lakini yule mume ako tayari kutoa pesa zote kusaidia ndugu yake ama mtu mwingine, lakini ila si mke wake.
Mke kwanza, unless kuwe mathalan ndugu ni hospitali, ni jambo la dharura limempata ambapo hakuna viwili, ni hizi hizi, unaona. Lakini zungumza na mwenzako ajue sababu wewe kumchelewesha, wacha tumwangalie huyu, sija yakatokea makubwa na nini na nini, si sawa sawa. Lakini ikiwa tuko sawa sawa na hali ilivyo, tuseme wewe katika mfuko imebakia dinari moja, maskini ataka shingo ile iliyoshikwa, ataka jambo gani lataka, jambo gani lataka, na mke wako ataka, ile mpe mke wako.
Tusimame hapo akatafakari waume zetu. Na mtazamaji, wanaume, kilima kwenu unaambiwa ile pesa shilingi yako utakaotoa kumpa mke wako ni zaidi zaidi ya kitu chochote utakachofanya, ima ni sadaka, ima ni fisabilillah kutoa pesa, ima ni kujenga misikiti. Tafakari hilo.